Guys, hope mko salama. I'm good though nashtuka sana cause history bado watu kuhukumiwa kifo bado iko. Tanzania wamehukumiwa kifo some of them, na kabla sijawekea hiyo video ya wale ambao wanaenda kuhukumiwa, there's this girl anaitwa Niffer. I think ana trend cause she's a content creator na bado ye hufanya biashara online, so anajulikana na wengi, that's why ana trend kushinda wale wengine, na wameshikwa wengi tena sana, wanapelekwa one by one. Kabla niwaekee hiyo video, ngoja muone ni kwa nini alishikwa na mbona anapelekwa kwenda kuhukumiwa kifo.
Yaani Ngamia Suluhu Hassan amefunga kitu ingine smart. Cheki udem. Udem si ati alifanya makosa kubwa. Imagine wakati wa maandamano huyu mama aliteleza akasema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, na ma DJ wakachukua wakatafuta beats wakaeka hiyo kitu ikahit. Udem akatumia sound akiwa kwa duka yake, ndio hii.
Rais Samia, Rais Samia.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
Udem vile tunaongea sasa hivi, udem amekuwa kotiko jana ati amepewa kesi ya uhaini. Kama mnajua mtu anaitwa Tundu Kapati sijui ya Lissu, sijui ndio Tundu Lissu. Huyo mtu alipewanga kesi ya uhaini. Udem same same amepewa hiyo kesi ati alikuwa anahamasisha maandamano, lakini hakuna cha kuhamasisha maandamano. Chanzo ni hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Na hii kinembe hii Ngamia Suluhu Hassan ndiye aliongea, lakini amebadilisha. Huyu msichana anataka kunyongwa kwa sababu ati alimba hakutakuwa na nywinywi hiyo challenge.
Imagine msichana anahukumiwa kifo kwa sababu ya hiyo tu. Anyway, ngojeni muone anashukishwa hapa, sijui anapelekwa kotini, after kutoka kotini ndaenda akahukumiwe. Ndio huyo anashuka kwa gari na si eti ako peke yake, wako wengi. Na wakiwa wengi hivyo, kuna wasichana, kuna wanaume na wengine wamepigwa. Kama kuna ni kama wakati walifika kule, kuna wenye walikuwa na resist, wamepigwa hata hawezi tembea vizuri. Ni kunoma guys, Tanzania ni kubaya. Hebu muone venye wanashuka. Umetoka kotini, msichana amehukumiwa kifo. Wale wengine hatujui cause unajua huyu ni content creator, so kuna journalist wako ground wanafuatilia story ya huyu Niffer, that's why unaona wanashinda kwa update. But wale wengine hata kama wanaenda kuhukumiwa kifo hatujui watapelekwa na wapi, but ni huyu msichana watu wanatetea wengi. Ngoja msikie judge anasema aje.
Hukumu yake ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu kifungu cha 39 2d, na maana ndio kifungu ambacho wanashtakiwa nacho, na kifungu namba 384 cha sheria ya kanuni ya adhabu.
Kusema ukweli, hii msichana, the international community Kama Samia Suluhu atasikia, international community, you have to get into the matter of Niffer Jovin. Niffer Jovin huyu anadhulumiwa kwa sababu alikuwa ana dance to a tune. Yeye hakuongea. She did not incite any violence to anyone. Samia Suluhu, achilie hii msichana. Achilie huyu, hajakufanyia kitu yoyote. Na kama hutaki huyu msichana kwa nchi yako, mlete hapa Kenya. Tutaishi na yeye kwa amani. Hata hapa biashara zake zitakuwa juu sana. Release Niffer Jovin.
Guys, hivyo ndio iko msichana wenyewe ameenda kuhukumiwa. Mamake after kusikia hiyo ripoti kuwa msichana wake anaenda kuuawa, amekuja akaitisha msamaha, ameomba msamaha kwa huzuni, kwa machozi. Sijui kama ameweza kusikika. Msichana hatujajua yuko wapi mpaka saa hizi. Hebu msikize mamake analia akisema nini, ama anaomba msamaha kivipi?
Shikamoo mama. Shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikwija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje, ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukurespect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.